Karibuni kwenye mafunzo yetu kuhusiana na jinsi ya kufanya analysis ya quantitative data kwa kutumia software ya SPSS, na katika session ya leo tutazungumzia terms ambazo zinatumika kwenye data analysis. Tukianza na data analysis, maana yake nini? Data analysis kwa ufupi ni kitendo cha kubadilisha data, kitu kinaitwa data, na kukifanya kwenda kuwa taarifa ambayo unaweza ukaizungumzia. Ndio data analysis kwa ufupi kabisa. Kwa hiyo kwenye data analysis kinachofanyika, unatumia statistical tool kama SPSS ni one of the statistical tool. Unaweza ukatumia Stata ni one of the statistical tool, Epinfo. Ukizitumia hizo tools kwenye data yako kwa utaratibu unaofaa, kwenye organized way, utapata taarifa, utareveal message au utajifunza kitu au unaweza ukatoa majibu kuhusiana na data uliyokuwa nayo. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye tafiti unachokifanya huwa unatakiwa ulete tafiti yako imesemaje. Ili kuweza kujua hicho lazima ufanye data analysis. Nafikiri mtakumbuka kwenye research, wale ambao tunafanya research, kuna kitu kinaitwa research questions au hypothesis. Inategemeana na aina ya study. Kuna baadhi ya studies zina research questions, lakini nyingine zinakuwa zina hypothesis. Kwa kama unataka kujibu research questions zako, lazima ufanye analysis. Kama unataka kutest hypothesis yako, lazima ufanye statistical analysis. Hiyo ndio data analysis. Kwenye data analysis kuna terms mbalimbali ambazo zinatumika kama nilivyowaambia. Term namba 1 utakutana na kitu kinaitwa data set. Ni lazima wewe unaifahamu hii term. Data set sio kitu kingine isipokuwa ni faili ambalo unataka kulifanyia kazi, faili ambalo limebeba data zako na wewe ndio unataka kulifanyia analysis, ndio linaitwa data set. Na kwenye data set kuna vitu viwili vikubwa. Kuna vitu vinaitwa cases na kuna vitu vinaitwa variables. Tutaenda kuviangalia hapo, tutaenda kudefine na zenyewe. Kwa mfano, hii ni data set. Ukifungua SPSS tutakuja baadaye tutaipitia vizuri, lakini ukifungua kwenye SPSS hii ni data set. Data set ambayo imechukua taarifa nyingi sana. Imechukua data kuhusiana na zone, imechukua data kuhusiana na region, imechukua data kuhusiana na kanda, district, imechukua kuhusiana na name of outlet na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tunasema hii ni data set. Baada ya kujua maana ya data set, tunakwenda kuangalia maana ya case. What is a case kwenye data analysis? Tukisema a case tunamaanisha ni single unit in a data set about which different information is collected. Ukimchukua respondent mmoja na una questionnaire, vile vyote anavyovijibu ukiviweka kwenye file lako, tunaita this is a case. Tunalifaa a case. A respondent in this case tunaweza tukamrefer kama a case, au observation about a single unit tunaita this is a case. All the information ambazo tunazipata kutokana na hiyo respondent tunaziweka kwenye line moja, row moja, inaitwa a case. Kwa mfano, kwenye dataset yetu tuna case namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 mpaka namba 18 na kuendelea, ambazo huyu kwa mfano tunasema this is a case. Tumepata, ametupa taarifa different for single unit dataset about which different information in this case zone, region, district, zote tumezipata kwenye case number 1 au kwenye respondent namba 1. Hiyo tunaita a case. Lakini pia tuna kitu tunakiita variable. Variable tofauti na case yenyewe sasa inakuwa ni a single piece of information that has been collected across different cases. Umechukua watu watatu au wanne, na respondent watatu au wanne kuhusiana na kitu kimoja. Kwa mfano, unawauliza umri wao, kuna atakayesema ana miaka 10, kuna atakayesema ana miaka 70, kuna atakayesema ana miaka 30. Kwa hiyo kwa sababu una watu watatu tofauti, respondent watatu tofauti tofauti, wanakupa information kuhusiana na umri. Umri hapa inakuwa ni variable. Mfano tumetolea hapo uzito wa watoto, weight of children, weight of workers, income level of workers, customer satisfaction level, The number of times an online video have been downloaded. Maybe una run a YouTube channel, unataka kujua video yako imekuwa downloaded mara ngapi. Kwa hiyo hizi ni mfano wa variable. Tukienda kwenye dataset yetu, kwa mfano region is one of the variable ambao unakutana na cases tofauti tofauti wamejibu kuhusiana na variable ya region. Kuna wengine wamesema wanatoka Morogoro, kuna wengine wanasema wametoka Dodoma, kuna wengine wanasema wako Mwanza, wengine Arusha na kadhalika. Hiyo ndio tunaita variable. Kwa hiyo hizi terms tatu, dataset, a case pamoja na variables, ni terms ambazo ninaona ni vizuri tuzifahamu vizuri, kwa sababu katika programu yetu hii ya kujifunza SPSS tutakuwa tukizitumia sana. Asanteni sana, tutaonana kwenye session inayofuata.